Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa jina anaitwa Hilali Shaweji Makarani au ukipenda Sheikh Kipozeo. Tuna umuhimu wa kulizungumzia jambo la sensa kwa sababu kuna utata. Watu wengi ambao katika Waislamu wanafikiria labda sensa ni jambo geni katika Uislamu. Sensa si jambo geni katika Uislamu. Sensa manake ni hesabu, unahesabu watu kujua namna ya kutafuta maendeleo katika maisha. Tumeambiwa tupime mpaka vyakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kisu ta'amakum, kisu ta'amakum, pimeni vyakula vyenu. Yani ina maana vyakula usile kwa fujo. Tunatakiwa tupime mpaka vyakula. Watu wako ngapi? Mpime chakula. Msipike vyakula vya watu 20 wakati watu wako 10 tu. Inatakiwa vipimwe vyakula katika kupika pamoja na katika kula. Huu ndio Uislamu. Uislamu umefundisha kila kitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatushibi kwa kupitiliza. Kwa hiyo ina maana kila kitu unatakiwa ufanye kwa kipimo. Ndio maana ya sensa. Kwa hiyo tunawatoa shaka wa Tanzania wajitokeze kwa wingi kabisa kuhesabiwa kwa sababu ya maendeleo. Na tunampongeza sana rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kulisimamia jambo hili na kutuhamasisha tuhesabiwe, kwa sababu hili jambo ni muhimu sana kwa maendeleo ya Watanzania.
Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa majina naitwa Tarik Osman Twaha. Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu. Ndugu zangu, nilikuwa nazungumzia habari ya sensa. Kwanza tabidi tujue sensa ni nini. Sensa ni kitendo cha watu kuhesabiwa, kujulikana hali yao ya kiuchumi, makazi yao, kazi gani wanafanya, shughuli gani wanajishughulisha, idadi ya watoto wako wangapi kwenye familia, watu wazima wangapi na mengineyo, kama habari ya dini, vizazi, vifo kwa kipindi fulani cha muda. Na ndugu zangu, hapa nilipo mbele yenu, nia yangu ilikuwa ni kuzungumzia, cha kwanza kuzungumzia sensa ni nini, lakini cha pili tujue umuhimu wa sensa kwa sisi Waislamu, inatusaidia nini? Unajua wengi wetu hatuna elimu ya kujua sensa manufaa yake. Wengi tu tunasikia tujitokeze kuhesabiwa, tujitokeze kuhesabiwa, lakini hatujui tuhesabiwe ili tupate nini. Kwa hiyo kama nilivyotoka kusema awali kwamba sensa ni kitendo cha kuhesabiwa watu, makazi yao kujulikana, hali yao ya kiuchumi. Lakini nakuja swala la pili, je, Muislamu na sensa inahusiana nini? Jamani ndugu zangu, sensa haina uharamu kwenye Uislamu. Kwa sababu kuhusu swala la mahesabu hata Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani aliumba dunia ndani ya siku sita, fi sittati ayyam, ndani ya masiku sita, maana yake hapo kuna mahesabu. Lakini cha pili, hadi leo tuko katika miaka ya Kiislamu pia tunahesabu miaka, maana yake kwenye Uislamu hesabu ipo. Kwa hiyo si haramu kwa Muislamu kuhesabiwa, kwa sababu Muislamu anatibiwa, Muislamu anapata elimu mashuleni, Muislamu anatumia usafiri. Ili Uislamu uende tunatumia barabara, tunatumia ndege kwenda nchi mbalimbali. Ili sasa hayo yote yafanikiwe lazima tuhesabiwe. Tukihesabiwa tunapata faida gani kwa sisi na Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Tukihesabiwa, faida ya kwanza kabisa tunapata kujua kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita hali ya uzazi na hali ya vifo ni hipi iko juu na hipi iko chini. Tujue kuna matatizo gani, Kuna magonjwa gani yanazidisha vifo na kuna magonjwa gani yanasumbua jamii. Tukijua faida ya kwanza, tutaweza kuboresha mahospitali yetu ili tuongeze idadi ya wagonjwa ambao kwa siku wanatibiwa. Pia katika faida nyingine tunapata walemavu, kujua kuna walemavu wangapi nchini. Kuna hospitali mbalimbali hapa nchini hazina vidude vya kupandia walemavu. Mlemavu hawezi kupanda, mfano mlemavu wa miguu hawezi kutumia ngazi. Kwa hiyo serikali wakijua katika labda mtaa fulani au kwenye kijiji fulani kuna walemavu wengi, maana yake wataboresha mazingira maalum yanayowasaidia walemavu. Pili, kuna kitu kinaitwa population growth. Population growth tunasema ni ukuaji idadi ya watu, na kuna population distribution kwamba wale watu wamegawanyika vipi katika maeneo. Serikali itajua eneo fulani mahitaji ya kitu fulani ni makubwa kuliko eneo fulani. Unaweza ukapeleka huduma fulani sehemu, lakini ile huduma isiwe na manufaa kwa sababu idadi ya watu sio wengi kuliko sehemu nyingine. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, tunakuja sisi Waislamu kama Waislamu sasa. Muislamu ukihesabiwa au Muislamu ukapita ukatoa taarifa zako, je, ina uharamu wowote kwenye dini? Je, ina makatazo yoyote kwenye dini? Hakuna hadithi iliyokataza Muislamu kuhesabiwa, wala kwenye Qur'ani hatujaambiwa Waislamu tusihesabiwe. Kwa hiyo mimi nilichokupo na kiomba kwa ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kujitokeza, tujitahidi kutoa taarifa sahihi. Sio mtu anakuja karani anakuuliza mko wangapi, kama mko 10 mnasema 5 ili ukomoe. Haukomoi, kwa sababu dini yako haijakukataza wewe kuhesabiwa, na ukihesabiwa itakusaidia wewe na Waislamu wenzio kupata manufaa. Na dini yetu inatufundisha kwenye kheri, tufanye vitu vya kheri zaidi. Mojawapo ubora wa Muislamu ni kusalimika Muislamu mwenzie kupitia yeye. Kwa ndugu zangu, niko naomba tujitokeze kuhesabiwa, na mimi wa kwanza niko tayari kuhesabiwa.